Eyo, mambo vipi fajetu wa Fety Media, ni nyakati na tulivu kabisa, tunakuja kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupashana habari, kupeana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja kwa kupitia channel yako pendwa kabisa ya Fety Media tunakwenda kukupatia bila kupata shida yoyote bana. Kama bado hujasubscribe, nenda ka subscribe na katani on notification. Ukichukua hatua hizo hapo bana, zitakuwa zinakusaidia wewe kupata habari zetu moja kwa moja pasi kupata shida yoyote, kwenda masuala ya sijui searching na nini. Basi tunapokuwa tuna upload pale video zetu tunakuwa tunazishare wapi na wapi, basi wewe unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata notification, then ukiclick notification na kupeleka moja kwa moja kwenye hiyo habari ambayo tutakuwa tumesogezea kwa siku hiyo ya leo. As you know bwana, Bongo kuna kuwaga na mambo mengi, huwa hakupoi, haijalishi kuwe na maswala ya happy moment au sad moment, yani inakuwa ina include vitu vyote, yani huwa hakupoagi siku zote Bongo ya Dar es Salaam. E bana, leo kuna jambo kubwa zito ambalo limebaki kuwaacha watu midomo wazi baada ya msanii mkubwa mkubwa sana kutoka hapa hapa, naizungumzia Dar es Salaam, jiji lenye malaha yake, jiji la wafanyabiashara na wachapakazi, jiji ambalo ukitoka kijijini huko ukiingia hapa unapata hapa hapa ndani ya jiji ya Dar es Salaam. E bana, yote yote inamuhusu msanii Alikiba. E bana, Alikiba amefanya jambo ambalo watu wengi wamebaki midomo wazi na kushangaa sana kutokana na the way lifestyle yake ambayo ilikuwepo huko nyuma na sasa hivi like amebadilika kwa ukubwa sana. First tukianza katika upande wa mziki wake, Alikiba ni alikuwa miongoni mwa wasanii ambao mziki wake fulani ni slow tempo, ana mambo mengi mengi, mara sijui alukeluke mabenga na nini, lakini tumeona Alikiba wa sasa amekuwa ni Alikiba wa kitofauti baada ya kuona new songs zikija, na alikuwa mtu sio wa kufanya collaboration sana na wasanii, lakini tumeona ujio wake wa collab na wasanii wengine tofauti tofauti, na aina ya mziki ambao anakuwa anaufanya au anauchanganya kwa sasa ni mziki ambao hatukuwahi kutegemeaga au tulikuwa hatunaga ndoto kabisa kumuona Alikiba anafanya, but this time tumeona akiwa ameingia na akiufanya na akiuperform very very well. Kizungumzia katika upande wa music ambao kwa upande wake yeye tu aliyoshawahi kuzungumza, bwana, mimi mziki wa mapiano ni mziki ambao nisiouelewa and don't expect, yani msini expect kama naweza nikaingia katika kufanya huo mziki wa mapiano, lakini tukaja kuona a few weeks baadaye, pap, goma la mapiano hainogi. Tukakaa kaa tukaona maybe hii hapa nani kashirikishwa vina vile, tukaja kuona mapiano nyingine ambayo amefanya na Marioo mke wa mtu Sumu. So kuanzia hapa from there tukawa tumeona ni Alikiba akiwa ni mtu ambaye sasa ana change, sio kwa upande wa music tu, bali hata zile bata ambazo tulikuwa tunaona anafanya wasanii wengine kama kina Diamond kina nini, alikuwa anaonekana ni wazee wa show off, vikahamia kwa Alikiba, akaanza bana masuala ya club na nini, snap hivi na vile, mashishi hapa na pale, akati alikuwa sio mtu wa kukaa na ku socialize na watu na nini, lakini tukaona after akawa amechange ghafla. I don't know what kilikuwa kimemkuta, lakini all in all bana, najua kuna wale washauri ambao wanapenda muziki wa Alikiba uweze kuwa mkubwa, watu waweze kupokea kwa upya kila siku, yani wamuone mpya na msanii mzuri akubalike kila siku. So I think wamefanya hivyo kwa ajili ya kumchochea mradi competition ile ya kwake yeye na Diamond ipate zidi kuwa moto, ipate zidi kuwa nini? Kuwa moto. I hope wabongo wanakuwa wanapenda vitu kama hivyo, masuala ya beef beef hapa kwa chini kwa chini, na ile kuonekana like they are same, yani they are same now, yani wako sawa. I mean that kama nimekosea basi tutarekebishana kwenye comment. Anyway, leo bana, habari kubwa kidogo ambayo nimekusogezea kuhusiana na msanii huyo baada ya muda mrefu sana kuonekana wakiwa mbali kidogo na watoto wake. Namzungumzia mke wake kabisa, namzungumzia Amina Khalif Kiba ambaye ni mwanamke kabisa halali wa ndoa ambaye walikuwa wamefunga ndoa yao huko Kenya na then shughuli za hapa na pale huko Kenya na huko Mombasa. But the end of the day tukaja kuona amekuja kushiriki ku have a fun with watu wa Tanzanian people, tukaenda tuka celebrate Selena pale, tukafurahi sana na maisha yakazidi kusonga. Tukaja kuona baada ya ndoa yao na mashallah Mungu akajalia wawili hao kupata mtoto, akapata mtoto wa kiume. But alivyoanza kuja kupata mtoto wa kiume tu tukaanza kusikia maneno ya chini kwa chini kwamba Alikiba na mkewe sasa hivi wako sawa na katika harakati za kutalikiana. Ilikuwa imeenda viral sana that time. Kama ulikuwa ushabatika kusikia hiyo, nitakuwa umenipata vilivyo kabisa. Kiufupi ni kwamba wawili hao walikuwa Hawako sawa, lakini swala la divorce paper zile lilikuwa ni kama watu walikuwa wanadhusha, mpaka ikaja kuonekana kwamba ukaribu na Alikiba kidogo na mkewe kawa huko mbali kidogo, tukaona mke wake amerudi Mombasa and then Alikiba akiwa still yuko Tanzania. So hicho kitu kikaja kuimprove kwa watu kwamba okay, this is real things, kwamba watu hawadanganyi, pengine watu kweli wanafanyaje, wameachana. Lakini baada ya muda kidogo tu tukaja kuona bibie tena na mimba, na mwisho wa siku kuja kujifungua, midomo ya wambea, midomo ya wabongo ikakaa kimya na kubaki kushangaa, watu si tulikuwa tunajua washaachana, vipi tena na mtoto amekuja kuzaliwa? Mimba ilikuwa imeingia baada ya kuachana au kabla ya kuachana? It wasn't official kwamba alikuwa ameachana wakaja labda kuthibitisha na karatasi za divorce na nini, hapana, ila kutokana na ile wamelipeana distance kidogo, that's why people tukawa tumeunderstand hivyo. So tukawa hivyo watu wa hivyo, baada ya Alikiba kubahatika kupata mtoto wa pili tena kwa Amina, tukawa tumeona kama mambo yamekwisha. Ehe. So akaja kuzuka tena baada ya kuonekana na Nifa na nini, lakini yakazima. Lakini this time around tumepata kupata ubuyu au mbea mzito kabisa ukimhusisha Alikiba na new baby ambaye tukamuona ambaye alikuwa amempost katika IG yake kumuwish happy birthday. Ehe, mwanadada fulani mlembo mlembo kabisa, mzuri mashallah. Na huyo mwanadada baada ya kumwish tu pale, tukaona wako somewhere kwenye boat wakiwa, I think ndio ilikuwa siku ya birthday, wako wana party na Alikiba na nini. Lakini before party tukawa tumemwona alikuwa naye club siku moja, alikuwa club wakiwa wanafurahi na vile mashisha, and then tukawa tunamwona ndugu yetu Alikiba alikuwa akimtunza binti huyo au mwanadada huyo, fleet girl naweza nikamuita hivyo. So wabongo baada ya kuona vile, basi moja kwa moja hakutaka kuchukua time wala kupoteza time kabisa, basi wakaunganisha now is serious kwamba penzi la Amina na Alikiba limekufa, yani sio mke na mume tena kama mwanzo ilivyokuwa imejulikana, japokuwa wawili hao mpaka sasa hawajaja kuconfirm kwamba hawako tena katika mahusiano ya mke na mume kwa upande wa Alikiba, lakini vile vile kwa upande wa Amina Khalif Kiba. Lakini kwa haya ambayo yanaendelea wabongo, as you know, tushaunganisha vya kwetu, tunaona like hawako tena, maana tunaweza kusema hawako tena katika mahusiano, but it's part of that kwamba Alikiba ni Muislam, lakini pia Amina ni Muislam, so sheria za dini yao wanazijua. Kwa upande wenzetu Waislamu wameruhusiwa kuoa wanawake wanne kawaida. Kwa maybe tunaweza kusema wameachana, lakini they still yule atabaki kuwa first wife, lakini hao wengine wakaja kuwa ma second wife na kuendelea mpaka pale watakapofikia wanne. So ndo hivyo kwa siku hii ya leo tunamaliza na hilo. Kwa upande wako unachukuliaje swala kama hili? Ndiyo sheria ya dini inaruhusu, lakini kwa vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya Alikiba na huyo mwanamke klabu mashisha huku kucheza like style fulani hivi kutunzana, and then tunaona wana party kwenye boti. Unaona ni sahihi wawili hao kufanya hivyo vitu kabla ya ndoa, ukihusisha na swala la sheria ya dini yao, au ni kawaida tu kwa sababu yeye ni msanii? Basi you drop your comment there na sisi tutakuja kuzipitia moja kwa moja. Mimi ni kushukuru tu kwa kuwa nami toka hapo mwanzo mpaka sasa nimefika tamati. Fety Media, better for life.